Haki ya siasa pia ni haki ya binadamu. Sisi kama watu wa haki za binadamu sio wanasiasa na hatufungamani na upande wowote. Lakini endapo mtu amechagua kuishi maisha ya siasa na anatakiwa afanye siasa, hatakiwi kuzuiwa. Kwa hiyo sisi tunaangalia mtu anayeonewa, tunatoa tamko, tunakemea na kulaani vitendo kama hivyo. Kwa hiyo kumekuwa kuna matukio mengi sana ya kukamatwa, hasa kwa watu wa vyama vya upinzani, wakikamatwa, wakiwekwa ndani, wakizuiwa kukutana. Kwa sisi tukasema hapana, sisi kama watu wa haki za binadamu hatuwezi kunyamaza. Lazima tuingilie hili swala. Kwa nini kunakuwa kuna wazungu wanasema double standards? Kunakuwa kuna huyu anaweza kafanya mkutano mpaka wa nje na mwingine anafanya mkutano wa ndani alafu anazuiwa. Katika kipindi hiki hali ya uminywaji wa demokrasia imekuwa kubwa. Imekuwa kubwa sana na inasaidiwa pia na sheria mbalimbali ambazo zimetungwa. Kuna sheria ambazo zimetungwa, kwa mfano sheria za mitandao, inaitwa the Cyber Crimes Act. Kuna sheria ya masuala ya takwimu ambayo imerekebishwa hivi karibuni kwenye masuala ya tafiti, lakini bado inazuia sana. Kuna sheria inaitwa Media Services Act ambayo inawabana pia wanahabari kwenye masuala mbalimbali. Kwa hiyo sheria pamoja na matamko mbalimbali ya viongozi yamekuwa ni mwiba mchungu sana kwa watu kushiriki katika demokrasia. Na sisi tunaamini kwamba haki ya mtu kushiriki ni haki ya binadamu kama ilivyo katika mikataba ya kimataifa ya haki za binadamu, mkataba unaitwa ICCPR, International Convention on Civil and Political Rights, pamoja na mikataba mingine ya Afrika, pamoja na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nadhani pia na katiba za kote Afrika zinatoa hilo tamko kwamba mtu ana uhuru wa kushiriki. Lakini kuna mkataba wa Afrika wa demokrasia pia unaruhusu watu kushiriki katika demokrasia. Kwa hiyo sisi kama watu wa haki za binadamu kwa kweli tunatoa wito kwa serikali zetu zote kuacha watu washiriki, kuwe na uhuru wa demokrasia, uhuru wa kushiriki, uhuru wa kufanya mikutano, uhuru wa kufanya siasa, kwa sababu siasa watu wengine ndio kazi yao kila siku. Ni kazi yake, yani akiamka yeye ni siasa. Kwa hiyo aache awe huru, kwa sababu ukimzuia hapo pia unazuia haki yake ya kufanya kazi, ambayo pia ni haki ya msingi kwa mujibu wa matamko mbalimbali ya haki za binadamu ya kiulimwengu. Kwa hiyo huko kuminywa kwa demokrasia kumesababisha machungu mengi, kumesababisha watu kuwekwa magerezani, kufunguliwa kesi mbalimbali, na mpaka inakuwa inazidi kupita kiasi, mpaka matukio yaliyotokea mwisho wa wiki iliyopita yalikuwa ni mengi, huyu anazuiwa, huyu anazuiwa, huyu anazuiwa, wakati huo huyu anaruhusiwa, huyu anaruhusiwa. Kwa hiyo tunaona kwamba hakuna usawa, hakuna uwiano katika maamuzi hayo. Ingekuwa kama wanazuiwa wote sawa, ingekuwa wanaruhusiwa wote ni sawa. Sisi tunachokataa ni ile kwamba kuna mizania tofauti. Huyu anachukuliwa tofauti na mwingine. Kwenye haki za binadamu haitakiwi kabisa. Inatakiwa watoto wawe sawa, wachukuliwe sawa, wakipewa wamepewa wote, wakinyimwa wamenyimwa wote. Kama huyu amenyimwa huyu amepewa, kuna sababu basi kwamba huyu amenyimwa kwa sababu hii. Kwa hiyo hali ya demokrasia imekuwa na changamoto hiyo, ambayo sisi tunatoa wito mkubwa sana tudumishe demokrasia, hasa tunapoelekea kwenye uchaguzi. Tanzania inaenda kwenye uchaguzi mwaka huu na mwaka kesho. Kwa hiyo kuna usawa kwa watu wote kushiriki kwenye demokrasia.